Ijue Sheria na Wakili Manyama. Je, wajua? Kosa kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote yule kumdhulumu mtoto mali za wazazi wake. Kifungu cha 10 cha sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kinaeleza wazi, mtoto ana haki ya kunufaika na mali za wazazi wake, hasa mara baada ya wazazi wake kufariki. Kuna mazingira yanatokea na kumekuwa na tabia katika jamii, wazazi wanafariki au baba anafariki au wote baba na mama wanafariki, wanabaki watoto yatima, alafu baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, sijui bibi, sijui mama mdogo, mama mkubwa, wanawadhulumu wale watoto mali za wazazi wao. Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 10 kwa mtu yoyote yule kumdhulumu mtoto mali ambazo zimeachwa na wazazi wake. Wewe ambaye ni mlezi wa watoto mara baada ya wazazi wake kufariki au ni msimamizi wa mirathi, jukumu lako ni kuhakikisha unasimamia zile mali kwa manufaa ya wale watoto, na watakapotimiza umri wa utu uzima kuanzia miaka 18 na kuendelea, wakabidhi zile mali ili waweze kuendelea kuzisimamia wao kwa manufaa yao. Lakini hairuhusiwi kujimilikisha zile mali wala kuzitumia kwa anasa na kwa ajili ya manufaa yako, wakati watoto mmewatelekeza na wanahangaika na mnawaita ni watoto wa mtaani. Mtu yoyote yule ambaye anajinufaisha kwa mali za marehemu na wakati watoto wanaendelea kuteseka, anatakiwa kukamatwa na kushughulikiwa kweli kweli kwa mujibu wa sheria. Ni waeleze wa Tanzania, baba wadogo, baba mkubwa, shangazi, mama mkubwa, mama mdogo, ambao mmebaki na watoto yatima na wazazi wao wameacha mali na ninyi mnazitumia hizo mali kwa manufaa yenu wenyewe na watoto wanateseka, ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria. Watoto hao wakienda kulalamika ustawi wa jamii au serikali za mitaa au polisi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Tujiepushe kuwadhulumu watoto au yatima mali walizoachiwa na wazazi wao.